Amani iwe juu yenu. Utabiri wa nyota kutoka kwa Akh Shamshi. Msomaji wenu ni mimi Zamrun Balul. Nyota ya mshale. Kuwarehemu waliofariki. Kuhisi kutengwa na baadhi ya watu. Kuulazimisha uchangamfu unapokuwa na mtu fulani. Kujiweka mbali na watu wenye maneno maneno. Kupata taarifa zenye uchonganishi. Kumzuia mtu asifanye kitu chenye madhara. Miguu kuuma au kuvimba. Kupata ahadi za kifedha. Kuhisi kuna jambo hulijui linaloendelea kwa sasa. Bado una safari ndefu ya kufika unapopataka. Utashauriwa kitu na mtu wako wa karibu. Kupata usingizi wenye uchovu sana. Nyota ya punda. Hata kama mambo yako huenda tofauti, lakini bado utakuwa na ujasiri au bidii ya kuyasimamia vyema. Kujua visababishi vinavyoitoa furaha yako. Kuchukizwa na vikao vya mara kwa mara. Kughadhabishwa na kitu. Kuisafisha nafsi yako kwa mtu na kumsamehe. Punda, kwa baadhi yenu hamna maelewano mazuri na wazazi wenu. Hivyo mtajielekeza vyema kwa mzazi wako kwa kutaka radhi kwake. Utalazimishwa kukiamini kitu ambacho imani yako haijaipokea. Nyota ya Simba. Kupata habari nyingi kuhusu mtu. Utajua uadui wa mtu unaozungumziwa. Kutaja sifa unazozipenda kwa mtu. Kusumbuliwa na maumivu ya tumbo ya ghafla. Utajitoa kwa kidogo ulichokuwa nacho. Hutojali uzembe wa mtu ila utarudia kitu tena. Kupona maradhi yako kwa muda mfupi. Kuharakishwa kufanya kitu. Kuchukizwa na usimamizi wa kiongozi wako. Kuhisi kuna mtu anataka kukwamisha mambo yako. Fikra zako kuwa tofauti na unachokidhania. Utamfanyia kiburi mtu mwenye dharau. Hutohitaji tena kuonesha unyonge kwa mtu fulani. Kubabaika kwenye kuzungumza ikiwa hauko hivyo. Kupata kwikwi. Nyota ya ndoo. Baada ya kupata ukweli hutomshutumu mtu tena. Kusikia sauti ya ndege usiku akiwika au kulia kwa sauti yake. Itakujulisha uadui upo karibu. Utataka kujua mwisho wa kitu au tabia ya mtu. Kuhisi anguko la mtu litatokea kwake na ni kweli itakuwa hivyo. Mambo mazuri kushamili kwa baadhi yenu. Utajihisi umefanya makosa kufanya chaguzi fulani. Unakaribia kuipita njia ambayo ulikuwa unahitajika upite kwa muda mrefu kwenye hatua zako za kimaisha. Kuota jambo la kweli. Wadudu aina ya funyo au funza watakujulisha ushirikina wa watu kwako kwa kukufanyia mambo yasiyofaa. Ondoa fikra mbaya kwa mtu. Nyota ya mapacha. Kujihisi kuumwa uamkapo ikiwa ulilala vizuri tu. Kuwaona sana tandu inakujulisha husda ipo upande wako. Kuna hali ya makosano itatokea. Kushukuru baada ya kuondokana na lawama. Kumbeza mtu kwa alichokifanya. Utakaraishwa na harufu mbaya ya kitu. Kuchukizwa na tabia ya mtu. Kuombewa dua njema na mtu wako wa karibu. Kumwona mtu akiwa katika hali ya upweke. Nyota ya mizani. Kujutia kumtendea mtu wema. Kufuta namba ya mtu. Kulihangaikia jambo kwa ugumu. Kubaini njama mbaya dhidi yako. Kuhisi kusalitiwa. Kukerekwa na chakula ulichokitamani. Kughairisha jambo. Kupungua mwili kwa haraka baada ya changamoto fulani kuwa nayo. Mtu kukususia kitu. Mtu kukukasirikia au kukununia baada ya kumwambia ukweli. Nyota ya mbuzi. Mtu kukutia hofu ila utajipa ujasiri. Kuwaona watu wakikaa kimatabaka kwa mazungumzo ya chini chini. Kumfungulia mtu akaunti mpya. Kupata ndoto itakayokupa mashaka. Kulinganisha matukio kwa mtu wako wa karibu. Kupata ushirikiano kwa mtu ambaye haukumtarajia. Kulipwa deni lako. Kwa baadhi yenu mtayafurahia maisha ya kujitegemea. Nyota ya mashuke. Kuumia sehemu ya kucha ama kwenye kidole. Mtu atakufanyia surprise. Kuwafikiria ndugu ulioishi nao. Katika kazi kutatokea ufitinishaji mkubwa. Kuna mtu yuko nyuma ya hayo. Mtu kuongea neno litakalo kugusa moyo wako. Utakutana na mtu aliyerukwa na akili, kuna ishara atakayokupatia na utakayothibitisha baada ya muda mchache kwa maana yake. Nyota ya ng'ombe.
Kujikuta unakaa au kusimama sana mlangoni. Hali hii inakujulisha kuna mambo kwako hayatatimia kwa haraka. Pia kuna ukwamishaji mbele yako. Kutokuwa na raha kila ukifika sehemu. Uoga wako kufanya uharibu kitu. Kushindwa kujiamini kabisa. Kuhisi unaangaliwa sana na watu na mioyo yao inazungumza kitu kukuhusu. Utajaribu kusali ili kuondoa hofu yako. Kutomwelewa mtu kwa haraka akiwa anaongea. Nyota ya nge. Kujipa furaha mwenyewe kwa vitu vipendavyo. Mtindo wako mtu kuuiga au kuvutiwa nao. Ujanja wako utafanya upate pesa au kitu kwa mtu. Kukaa karibu na ajali au tukio litakapotokea, hasa kwenye nyaya za umeme. Utajihisi uko na fikra nyingine tofauti za kiulimwengu. Utalijua tukio litakalokuja kutokea kwa mtu. Utasaidia pakubwa kuzuia madhara fulani. Kifua chako kuficha mengi ya siri. Nyota ya kaa. Hutohitaji kujieleza sana kwa mtu. Kuungua na kitu cha moto. Kukumbushwa jambo kila wakati katika ndoto au uhalisia. Kuna sehemu utakayofika ambayo hukuwahi kuiwazia. Utaonesha uthibitisho wa kitu ili mtu akuamini. Kushindwa kuvumilia kejeli za mtu. Kuondoa kisilani ulichokuwa nacho. Maneno makali ya mtu bado utayakumbuka mpaka sasa. Nyota ya samaki. Kujeruhiwa moyo wako kwa jambo fulani. Mwenye nyota ya punda atakuja kukwambia jambo. Utafikiria kitu kwa umakini na kuzingatia kitu. Sauti ya ndege kuisikia kila uongeapo jambo kwa hisia. Anakujulisha jambo zuri. Kuyaota sana maeneo ya makaburi. Itakujulisha kuna jambo litakalotokea ambalo litawagusa wengi. Utabiri huu unatoka kwa Akh Shamshi. Usiache kusubscribe chaneli hii ya Akh Shamshi kuonesha umoja wenu na upendo. Mengi mazuri yatawafikia. Usisite kulike, kucomment na kushare. Kwa mawasiliano zaidi mtafute kwa namba hii +254 724 729 804. Unaweza kumpata kwa WhatsApp, kwa grupu la elimu, utabiri wa kila siku, tafsiri ya ndoto, ishara na tiba. Umoja wenu ni muhimu sana. Shukran.